Ndugu waandishi wa habari, kwa majina yangu naitwa Mchungaji na Askofu Dr. Evance Lucas Chande wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God hapa Ipagala, Dodoma. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amenipa uhai mpaka dakika hii na kupata heshima hii kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla kuzungumza machache kutokana na tukio kubwa la taifa ambalo limeweza kutupata. Tunao msiba mkubwa ambao umetupata kama Watanzania, na kihistoria ni kwamba hatujawahi kufiwa rais katikati ya kutawala. Yaani wakati anaendelea kutawala akafa. Viongozi wetu wote walioondoka walimaliza kazi, baadaye walivyoendelea kuishi Mungu akawachukua. Lakini hii kwa mara ya kwanza inatokea hivi, halina uzoefu, ni gumu na ni zito. Hivyo napenda kutoa pole kwa Watanzania wote kwa tukio zito hili ambalo limetupata sisi wote. Mimi kama kiongozi wa dini natoa pole kwa jambo hili ambalo ni gumu. Ni gumu. Na mara nyingi ukitaka kujua mtu ana uwezo ni pale anapokabiliana na mambo magumu. Kwa hivi nitaka kusema hivi, nampa pole rais ambaye ameapishwa muda sio mrefu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia awali alikuwa makamu wa rais. Lakini pia ninatoa pole kwa waziri mkuu na viongozi wote wa serikali. Natoa pole kwa Mama Janet Magufuli ambaye jambo hili kwake ni gumu zaidi. Wote ni gumu, lakini yeye kama mme wake ameondoka ni jambo gumu zaidi. Lakini vile vile kwa wananchi wa Chato. Chato tunasema Chato kwa sababu mheshimiwa mara nyingine alikuwa anaenda, wanamuona pale nyumbani, wanamuona na wasalimia. Kwa hiyo kutokana na hali hii wao pia watakuwa na katika hali ya majonzi zaidi na kwamba kule ndiko mahali atazikwa mheshimiwa. Nataka niseme ndugu zangu wa Tanzania na wote watakao nisikiliza nje ya Tanzania vile vile, karne ya 21 tumepoteza mtu muhimu, rais wa mfano ambaye alionyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Na napenda kusema rais wa mfano kwa sababu Mheshimiwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli ni rais wa mfano. Alipoingia madarakani hakuwa na tamaa za kutaka kwenda nje kwanza kutembea nchi za Ulaya. Kama mheshimiwa alitoka nje, labda East Africa tu hapa, tumeona ameenda Rwanda, wapi, Kenya labda, sijui, sina hakika sana na Uganda, labda East Africa, lakini kwamba ameenda nchi za Ulaya, mheshimiwa hakufanya hivyo. Alikuwa na juhudi za kuhakikisha Tanzania inakuwa na mabadiliko. Hotuba zake tunazisikia hapa hata sasa kwamba yeye aliamua kujisacrifice kwa ajili ya Watanzania. Aliamua kujitoa kwa hali yoyote kusaidia Watanzania.
Na ni kweli, nataka niseme Rais Magufuli alikuwa ni rais wa wanyonge. Wanyonge, mama lishe wanafanya shughuli zao bila kubughudhiwa na mtu. Machinga hao wamefanya shughuli zao bila kubughudhiwa na mtu. Leo hii machinga wanatafakari kwamba je, hali hii itaendelea ama haitaendelea? Nafikiri katika mawazo yao wanajaribu kufikiri kitu kama hichi. Rais Magufuli alisaidia maskini, maskini wasio na kitu kabisa. Na ndio maana hata kwenye hotuba zake au kwenye misafara yake wakati mwingine anasimamisha, akiona mtu analia sana anambia mleteni. Anauliza, wewe unalia nini? Anaeleza, mtu anaeleza, na pale pale anashughulikiwa juu ya tatizo lake. Kwa hiyo alikuwa ni rais wa pekee sana. Alafu pia si hivyo, Rais Magufuli amekuwa rais mzalendo mwenye kuipenda nchi yake. Unajua Magufuli ameonyesha uzalendo kwa vitendo. Wacha ile kunazungumza uzalendo kwa maneno, watu wanatuona sisi ni wazalendo, na Magufuli ameishi maisha ya uzalendo kabisa kabisa katika nchi hii. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu, mtu muhimu kabisa kabisa. Nataka niseme kwa uzoefu tu, katika huu muda wote tumeona hata kelele za majambazi kwamba wamevunja, wameenda wapi, hakuna. Kwa nini? Hata wale vibaka waliporuhusu bodaboda watu wafanye biashara, kibaka ameona bora kuliko nife, wacha nijifunze kuendesha bodaboda.